Tuna mmomonyoko mkubwa wa maadili siku hizi. Watu tumetoka kwenye mila, desturi na tamaduni za sisi kama Watanzania. Ushoga upo kwenye mitaa yetu humu. Watoto wa kiume unajiuliza, huyu kijana ukimwambia aende mbele, anaenda mbele, anarudi nyuma. Huelewi, ametepeta kama utafiri kama sijui ni nini. Anavaa nguo mpaka hata unajiuliza hizi nguo alizovaa kweli za kuvaa mtoto wa kiume? Anavaa sidilia, anaweka shanga humu na nini, na anatembea kwenye mitaa yetu humu. Wapo, uongo kweli? Wapo kwenye mitaa humu. Lakini akina dada na wenyewe, wale dada poa wale, upo kwenu huko na wenyewe wapo. Wapo hawapo? Hata kama maisha yako magumu kiasi gani, kweli. Siku moja nilienda pale Mwananyamala pale mwaka jana. Nimeingia hivi nikakuta nimeshikwa mikono, maana vyumba vile vidogo vidogo hivi. Na dada amekaa pale, yaani hata sikuelewa kama ile nguo aliyovaa ni ya namna gani. Nimekaa namna hii. Nikasikia 15,000. Yaani sijaongea kitu hapa, nimeshaambiwa bei 15,000. Nikasema, he, 15,000 ya nini hiyo? Akasema wewe vipi, una ngapi? Na pia aliniona kama nimechoka choka hivi, akasema leta 10,000. Na mimi kuangalia nikajua nipo kwenye biashara hapa, nikasema 10,000 sina. Sina hiyo. Akasema leta 5,000, nikasema 5,000 sina, yaani hali mbaya leo nilikotoka huko. Akasema basi leta 3,000 upige moja chapu kimbia. Nimeshikwa namna hivi. Yaani kama nasema hapa sasa ni shetani ni nani huyu? Hata sielewi namna hiyo. Nikamwambia 3,000 sina. Akasema leta 1,000 uweke mkono uondoke. Nikaona sasa hapa nimeingiliwa, ikabidi nijinasue namna hiyo. Nikaondoka nikasema hapa lazima tubomoe haya madanguro. Kweli mwili wa mwanamke wenye heshima, wenye hadhi, tuanze kuongea utafikiri kama vile nyanya, tunazungumza bei. Ndio tulipofika hapo. Asubuhi mpaka jioni umekaa pale, anaingia huyu, anaingia huyu, anaingia huyu, anaingia huyu. Mimi niombe kila mmoja apaze sauti. Paza sauti, paza sauti kwa binti yako, paza sauti kwa kijana wako. Fuatilia nyendo zake. Mwambie unakoenda huko sio. Mkabidhi kwa mchungaji, mkabidhi pale kwa shehe pale. Arudi, tuwe na hofu ya Mungu.